Karibu Tuzo Online.
Nafikiri msajili wa michezo yuko hapa. Naam? Anaitwa msajili wa michezo wako, kuna mtu kasogea pale. Ni wewe? Eh? Ah, okay. Msajili wa michezo nilitaka mkamilishe taratibu za Simba. Simu zimekuwa nyingi kwetu na mimi nisingependa kuanza kutoa maoni na kuingilia mchakato. Na niwahakikishie tu wapenzi wa michezo, kama kuna kipindi sheria zitafuatwa na kanuni ni kipindi hiki cha uongozi wangu. Na msajili kwa mujibu wa taratibu anapokamilisha awajulishe wahusika waendelee. Si tusingependa kama waziri kila mara kuanza kutolea ufafanuzi jambo hili, katiba yao imekuwa hivi, wamefikia hatua hii. Hapana, kwa sababu ni jambo la kitaratibu, kanuni zipo, sheria zipo. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba mnakamilisha haraka. Bado ndio msajili. Sasa usipite hivyo, rudi kule. Ushakaa kwenye buffet unapakua peke yako bila kujali wenzako. Simama tu hapo. Kwa sababu unapopita pia uangalie na wenzako wako kazini hao. Jambo la Simba kamilisha. Na nimeambiwa nataka kuniona, mimi usinione. Si kanuni unazijua? Sheria tunajua. Kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria tekeleza. Ile gari ikiitwa ST maana yake taratibu, sheria na kanuni. Kamilisha, na ikiwezekana kabla mwezi huu wape majibu wanasimba waendelee na utaratibu wao. Kwa sababu tukianza kuonana hapa tutafikia hatua lazima, unajua mheshimiwa waziri alielekeza hivi, unaanza kuingizwa kwenye mambo ambayo hata sio kwako. Viongozi na watendaji wote, as long as wewe ndio msimamizi wa taratibu, wewe ndio mwenye sheria, simamia sheria, simamia kanuni, kamilisha, wape taratibu, waendelee na mchakato wao wa kutengeneza katiba itakayoweza kupata. Kama kuna watu wengine wanaingia kuwadhamini ewala, kama kuna shareholder wengine wanaongeza ewala, kama kuna nini, lakini tunachotaka sisi tuone timu hizi zikifanya vizuri na hakuna changamoto ya kiongozi au ya kikatiba ambayo sisi kama serikali jukumu letu kufacilitate na kuwatoa kwenye hiyo mikwamo. Kwa hiyo nafikiri hilo limeeleweka, si ndio ndugu yangu? Appointment yako wewe wape watu wa Simba huko waendelee na mchakato wao, na kabla mwezi huu jambo hilo limefanya nini? Tumeelewa baba? Nimshukuru kocha wetu. Kocha amefanya kazi kubwa, na kama itakumbukwa kwamba alipewa timu yetu ya taifa ndani ya muda mfupi na alionyesha uwezo wa kuunganisha vijana na kuunganisha vipaji na hatimaye kuandika historia ya taifa letu kuingia kwenye 16 bora tangu uanzishwaji wa mashindano haya ya mpira wa miguu Afrika. Kwa hiyo tunampongeza, lakini pia tunampongeza kwa kuaminiwa na taifa letu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kwamba sasa aishike timu yetu ya taifa kwa miaka miwili ili kujenga uwezo wa vijana wetu na kuiweka bendera yetu ya taifa si tu kwenye mlima Kilimanjaro bali kwenye bara la Afrika na dunia ikitazama ione Tanzania ikimeji kama giant of football wa Afrika. Kwa kocha na mambo matatu tu. Moja, serikali imewekeza fedha kama ambavyo imewekeza kwenye miundombinu, kama ambavyo imeendelea kuwekeza kwenye timu yetu, lakini pia imeamua kuwekeza pia kwenye taaluma. Maana yake Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake ya dhati na kwa mchezaji namba moja anayetambua ya kwamba vijana wengi wa taifa letu ndoto yao si tu kuchezea hapa, ni kuvuka mipaka ya taifa letu. Katoa hizi fedha na analipa yeye mwenyewe kocha, ikiwa ni sehemu ya kuongeza tija na ufanisi wa vijana wetu katika mechi zinazokuja za AFCON. Matarajio ya Daktari Samia ni kuhakikisha kwamba timu hii inakuwa bora kuliko ilivyokuwa na inapanda viwango, si tu viwango vya CAF bali vya FIFA pia. Kwa hiyo Gamondi anayo kazi kubwa ya kufanya, Na maelekezo ya Daktari Samia alionipatia ni kwamba mwambie Mwalimu Gamondi kama kuna kijana wa Kitanzania yuko kokote duniani amlete hapa alipiganie taifa lake ili kombe 2025 27 libaki hapa Tanzania.
Sana mambo to everybody. Good morning. Before anything, I want to say thank you to the government of Tanzania in the name of Minister Makonda, the TFF from Mr. President, Mr. Karia, the Secretary General Oscar Mirambo, and in general everybody, and say I'm very happy, honored, and very proud to be the national team of Tanzania for the next 2 years. Really, for me, it's excited time. You know me, I love Tanzania, I love this country, I love the football, and I'm a great believer we can do something special. We can put Tanzania in the map of the African football, and with the great work doing now the government, even TFF, with the long-term program strategy, I no doubt will becoming a very good force in African football in few years. And always I say, me, I'm not man who promise result. I promise very hard work, believe, and try to do our best to make happy all the country, and football is one of the most beautiful games in the world, and make happy all the country as well, all the people in the country. For that, I'm saying thank you to everybody as well for the football fans, because every day they show love to the game and love to me as well. And this is my commitment, fully commitment to be in this job and try to do my best for the country. Thank you.
So it is a signing ceremony today. You are signing with the president of TFF. After the signing, we expect to hear a few words from you and of course from the minister.
Hata maumivu ameshamaliza.
No. Aha, mwanasheria ukikaa upande wa huku tutashukuru zaidi. Aha, hapo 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 hapo. Aha.
Baba sheria anataka picha.
Aha, inabidi ashuhudie. Inabidi ashuhudie.
Ah, kakae kwenye kiti chako.
The signing is on both sides. Yeah. Coach, I still remember that you said you will come to live in Tanzania. You stayed here a long time and we're expecting you to live here your lifetime. Asante. Badilishaneni afu mta display. Thank you. The exchange of documents. Thank you so much.